Wakenya milioni 3.1 kutoka kaunti 23 humu nchini wanakabiliwa na baa la njaa. Kwa mujibu wa shirika la Red Cross, kaunti za Marsabit, Wajir, Samburu, Baringo na Turkana ni miongoni mwa zile zilizoko katika hatari zaidi. Haya yanajiri huku onyo likitolewa kuhusu kupanda kwa idadi ya watu kufikia milioni 3.5 kufikia Juni mwaka huu iwapo hali ya mvua haitakunya hivi karibuni.
Sasa ni bayana kuwa nusu ya kaunti nchini zinakabiliwa na baa la njaa, hali ambayo inaendelea kuwa mbaya kila uchao. Kulingana na serikali, idadi ya Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa imeongezeka na zaidi ya 300,000 chini ya muda wa miezi mitatu. Mwezi Disemba mwaka jana, Wakenya milioni 2.8 walikuwa wakikabiliwa na baa la njaa ikilinganishwa na mwezi huu ambapo Wakenya milioni 3.1 wako katika hali hiyo, idadi hii ikitarajiwa kuongezeka hadi milioni 3.5 ifikiapo mwezi Juni. Kaunti 23 zinakabiliwa na ukame huku kaunti 7 zikiwa katika hatari zaidi. Kaunti hizo ni Marsabit, Wajir, Isiolo, Samburu, Baringo, Turkana na Mandera. Kaunti zilizo pia kwenye hatari ni Garissa, Kilifi, Kwale, Lamu, Laikipia, West Pokot, Meru, Nyeri, Tharaka Nithi na Kitui. Kaunti 15 zimeripoti uhaba wa malisho kwa mifugo kutokana na hali ya kiangazi, huku idadi ya maziwa yanayotokana na mifugo ikipungua kwa asilimia 70 katika kaunti 23 zilizoathirika. Kaunti 17 zinazokabiliwa na hali hii zinatarajiwa kupokea mvua kati ya mwezi huu na mwezi Mei, hata ingawa hiyo haitabadilisha maisha. Kulingana na katibu katika idara ya ulinzi wa jamii Nelson Marwa, amesema kuwa mpango wa kutoa chakula cha msaada ulioanza Februari utaingia awamu ya pili wiki ijayo, huku mikakati zaidi ikiwekwa kuzuia visa vya wizi wa chakula.
I want to assure Kenyans, no Kenyans has died. Hakuna Mkenya amekufa. No Kenyans has died out of the ongoing drought. And the government is also determined to ensure that no Kenyan dies.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,